Tazama nchi jirani za Rwanda na Burundi, misafara ya uliza Tanzania iko wapi? Amani na utulivu imetoka CCM jama.
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema shauri yao.
Wapeni wape wape vidonge vyao, wakimeza
wakitema shauri yao.
Wapinzani walizani CCM imeshindwa, sasa wanataharuki, viroho vinawadunda, kweli wameshakubali CCM kiboko yao jama.
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema shauri yao.
Wapeni
wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema shauri yao.
Wapinzani walizani CCM ya Tanganyika, kwa kweli CCM ni chama cha muungano, kimeenea bara hata visiwani kote jama.
Wape wape vidonge vyao,
wakimeza wakitema shauri yao. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, wakati ule CCM inazaliwa hatukuwa na umeme, lakini leo umeme mpaka Lupa hapa umeme umesambaa. Hatukuwa na hospitali, vituo vya afya wala zahanati za kutosha. Hatukuwa na huduma za maji ya bomba wala hatukuwa na uhuru wa demokrasia. Kipato cha watu kilikuwa duni zaidi, umaskini ulikithiri mwaka 77. Ndugu mgeni rasmi, nataka niwakumbushe haya machache muone wakati CCM inazaliwa mpaka leo miaka 45 hii tupo leo, tuko katika hali gani? Ndugu mgeni rasmi, leo tunakutana hapa tukiwa na barabara nzuri za lami. Leo ukitoka Mbeya mpaka unakuja Makongorosi unakuta lami imeteleza kama mgongo wa ngisi. Lakini nzuri zaidi, Makongorosi leo unakuta taa za barabarani, mji umemeremeta kuliko hata Mbarali, wilaya ya siku nyingi. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, leo tuna shule za sekondari kila kata, tuna umeme mpaka vijijini. Wananchi leo hawalalamiki bei ya mafuta ya taa, wao sasa wanadai nguzo za umeme. Biashara ya mafuta ya taa imeanza kupitwa na wakati. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha miaka 45 ya kuzaliwa kwa CCM, hali ya umaskini imepungua, kipato cha mtu mmoja mmoja kimeongezeka. Watu wengi walikuwa wanatembea kwa miguu, waliacha wakaanza kutumia baiskeli. Leo wameacha baiskeli, sasa wanatumia pikipiki na magari mazuri ya kifahari. Wanaishi kwenye nyumba nzuri, wameondoka kwenye nyumba za matembe. Hayo ni mafanikio makubwa ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoruhusu mfumo wa vyama vingi, demokrasia ya vyama vingi mwaka 1992 ili kuruhusu watu kutoa mawazo yao kwa faida ya taifa letu. Leo hii watu wamekuwa huru, wamekuwa huru kuongea, wanaongea bila breki kama tumbo la kuhara, wanaropoka hovyo. Hii ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Wakati ule ilikuwa ukiongea hovyo utapotea na itafika mara watu wajui ulikoenda. Lakini baada ya kuzaliwa kwa CCM miaka 45, watu leo wapo huru, kila mmoja yupo huru kutoa mawazo yake. Ndugu mgeni rasmi, haya yote tuliyoeleza hapa leo, tuna kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na chama chetu Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika toka 1977 mpaka leo 2022. Tunasema asante sana mwenyekiti wetu na rais wetu, kwa kweli anaupiga mwingi kwa maendeleo ya Tanzania, ametutoa kimasomaso.
Washukuruni sana wananchi kwa kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, kukichagua. Tulipopita mwaka 2020 tuliwaombeni, tukasema tunaomba mtupatie kura. Chama chetu kina uzoefu, chama chetu kina uzoefu wa kusimamia nchi yetu, na chama chetu kitaunda serikali iliyokuwa makini ili iweze kusimamia maendeleo katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na washukuruni sana kwa sababu hatujawahi kufika hapa hata siku moja, na leo ndio tumefanya sherehe zetu hapa ili tuwashukuru kwa kile ambacho mlikuwa mmekifanya kwa ajili ya chama chetu. Na naomba nisisahau mbele ya safari napoendelea na hotuba yangu, naomba muendelee kukichagua Chama cha Mapinduzi, maana ndicho chama pekee kinachoweza kuwaletea maendeleo na kusimamia maendeleo kupitia ilani yake ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 2025. Taarifa mbalimbali zimetolewa hapa na mwakilishi wetu wa mkoa ametoa taarifa namna ambavyo serikali imekuwa ikisimamia maendeleo katika mkoa wetu wa Mbeya. Tunapaswa kutoa shukrani zetu kwa kiongozi ambaye anasimamia nchi yetu vizuri na kiongozi wetu anasimamia chama chetu vizuri. Tunapofanya sherehe na kuadhimisha miaka 45, kazi yetu kubwa ni kutoa taarifa kwenu ile ambayo imefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwamba Chama cha Mapinduzi kama chama tawala kimesimamiaje serikali yake kwa kipindi cha miaka 45. Lakini haya yote tunasema ni mafanikio ya chama chetu. Kwa leo umesikia taarifa namna zilivyoboreshwa, namna ilivyosimamia masuala ya sekta ya elimu, namna ilivyoboreshwa katika sekta ya maji, ilivyoboreshwa katika sekta ya afya, katika sekta mbalimbali ambazo tunaziona kabisa kwamba leo zimeleta mafanikio makubwa sana katika sehemu zetu. Na hapa leo tulikuwa tunapita, tunapotoka tunaingia hapa katika eneo hili, na mumeona hata mheshimiwa mbunge alituambia, jamani, nilitaka pia kwamba tukifanyia hapa basi tuangalie pia hata miundombinu jinsi ilivyo. Pamoja na kwamba miundombinu imeboreka vizuri sana maeneo mengine, lakini miundombinu pia ya barabara yetu imekuwa si nzuri, na tunafikiri kwamba swala hili mheshimiwa mbunge, kama ulivyosema na kama ulivyojaribu kutuambia kwamba ungeomba sana sana kwamba serikali yetu ingeweza kuangalia hapa, pamoja na kwamba wewe ndio mwakilishi pia wa kudai barabara ijengwe, lakini na sisi katika sherehe hizi tunalichukua hilo, maana tunadhani kabisa kwamba kama barabara ikiboreshwa hii vizuri zaidi itarahisisha pia mawasiliano mazuri sana kati ya mikoa iliyopo jirani hapa, itatusaidia sana sana. Kwa na sisi kama chama leo tunalishika hilo kwamba tumepata ombi hilo kutoka kwa mheshimiwa mbunge wetu, lakini kwa niaba ya watu wa jimbo la Lupa wilaya ya Chunya wakiomba kuboreshewa barabara hii ambayo ni ya muhimu pamoja na barabara zingine, lakini hii ni ya muhimu zaidi sana sana. Kwa sisi tumelichukua hilo, tutakwenda pia kulifanyia kazi. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama Chama cha Mapinduzi hatuwezi kusahau hata siku moja waasisi wetu ambao ndio waanzilishi wa chama chetu. Maana tunaposema kwamba tunakienzi chama ambacho kilikuwa kimeundwa kwa umakini na chama cha pekee katika nchi yetu, lazima tukumbuke pia waasisi wetu. Tunaposimamia chama chetu, kuwasimamia vizuri, kuisimamia vizuri serikali yetu na kuishauri ili iweze kusimamia maendeleo yetu, lakini pia hatuwezi kusahau kuwakumbuka wale waanzilishi wetu. Walisimamia chama hiki katika msingi mkubwa sana. Walisimamia Chama cha Mapinduzi ili kiweze kuwaletea maendeleo wananchi, lakini walisimamia na kuangalia kwamba chama hiki kinaposimamia na serikali yake imejikita katika masuala ya umma, masuala ya wafanyakazi, masuala ya wakulima na hata jamii nzima ya Kitanzania. Lakini vile vile waasisi wetu walilaani sana masuala ya ubinafsi katika chama na katika serikali yetu, lakini vile vile walilaani sana masuala ya ukabila ambao leo mnaona nyinyi wenyewe jinsi tulivyokuwa na hali nzuri. Maana leo hapa hatuangalii kabila mtu, si ndio ndugu zangu? Leo hatuangalii kabila la mtu. Naona hapa walipokuwa wanaingia wenzetu Wasukuma, wanasema Wasukuma wanaingia, lakini Watanzania wanaingia na wamecheza, wametufurahisha sana, kwa sababu kama ingelikuwa kuna masuala ya makabila mara nyingine tungekuwa tunakimbiana tu kwamba huyu sio wa nyumbani, basi twende kwa huyu. Waasisi wetu walikemea sana juu ya masuala kama hayo, Lakini walikemea sana pia juu ya masuala ya udini. Kwa leo tunaposherehekea sherehe hizi, tunakumbuka yale ambayo wazee wetu waliyafanya yaliyo mema, ili tuweze kuyaboresha na kuweza kuyaendeleza. Na hiyo ndio njia yetu ya pekee. Watanzania tumezoea pia sana sana na tumestawi kuishi katika nchi yetu yenye baraka, yenye amani, nchi yenye utulivu, kwa sababu chama chetu cha siasa, chama chetu cha Mapinduzi kinasimamia sana masuala haya. Na mimi naombeni kwamba sherehe za siku ya leo ambayo tunasherehekea miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, basi pia ninaombeni wananchi tuungane wote kumshukuru Mungu kwamba asante sana Mungu kwa mafanikio mazuri ambayo yamekuwa yakisimamiwa na Chama cha Mapinduzi kwa faida ya Watanzania wote. Tunachoomba wananchi ni kwamba bado muendelee kutunga mkono kwa chama chetu cha Mapinduzi ili kiendelee kusimamia dola vizuri hii ambayo iliunda wenyewe. Naomba niseme kwamba ndugu zangu, leo hii tunapofikia katika taifa letu, tunapotaka kuliendeleza taifa letu ili liweze kustawi vizuri, naomba niwakumbushe kusimama sana katika mambo ya muhimu ambayo yamefanya taifa letu lifikie mahali hapa. Tushirikiane sana, tujenge upendo, tuwe wazalendo wa taifa letu na tushikamane na tusiwe watu ambao tunaweza kudharauliana katika nyendo zetu zote. Kila mtu amhesabu mwenzie kwamba ni Mtanzania anayestahili kupewa heshima kubwa.
Jina langu naitwa Bosco Saidi Mwanginde, diwani mwenyekiti wa halmashauri ya Chunya. Kwanza nashukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuzileta sherehe hizi za kutimiza miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yangu na kwenye kata hii ya Lupa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine tayari wananchi wangu wameongezewa uchumi. Lakini la pili, kwenye sherehe hizi kuna mambo mengi ya msingi ambayo yameongelewa, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa mbunge ametoa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wameelezea ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetekelezwa kwenye mkoa. Kwa hiyo imekuwa fursa kwa wananchi wangu kupata nini serikali ambacho imeweza kufanya kwa kipindi kifupi.
Kwa majina naitwa Kimo John Choga, kwa cheo ni diwani wa kata ya Matundasi, wilaya ya Chunya. Kimsingi maadhimisho haya kwanza ni ushukuru mkoa kwa maana kwamba kuleta kwenye jimbo la Lupa na wilaya hii ya Chunya na kata hii ya Lupa. Kwa kweli tulistahili kufanya haya maadhimisho, lakini pia mimi ni kitu kikubwa ambacho nimejisikia furaha sana kwa sababu uwakilishi of course umezingatiwa. Ninaposema uwakilishi umezingatiwa, ninamaanisha kwamba wilaya zote za mkoa wa Mbeya wala tumegusa mahali hapa. Tumekuja kuadhimisha miaka hii 45 ya CCM kwa lengo zuri na kubwa zaidi. Nafikiri umeona pale zikisoma taarifa mbalimbali za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na tumeisoma hapa na wote wamesikia, na ilikuwa ni haki kuisema kwa sababu ndio inayo serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tumeona namna ambavyo wanaelezea jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alivyopiga mwingi, hasa hususan kwenye upande wa madarasa. Kwa kweli, kwa hiyo hilo nimejisikia furaha kwa sababu umma umesikia, umeelewa nini ambacho kinaendelea ndani ya CCM.
Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 835770 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.